Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa amezindua rasmi makazi haya na ofisi hizi za mji mpya wa serikali. Makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Rais, baada ya hapa tutakuomba tena uje ukate utepe na utembelee
Waandishi, twendeni kwenye utepe, twendeni kwenye utepe.
maeneo machache ambayo sasa Mheshimiwa Rais anakata utepe. Makofi mengi na vigelegele. Asante sana.
Ninaomba niwaarifu wana Dodoma na Watanzania wote, chini ya uongozi wako mahiri, miongozo yako na usimamizi wa karibu wa kiongozi wetu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa ushirikiano wa karibu wa sekta na wizara zote, mahali hapa sasa tulipo, lakini na jiji zima la Dodoma ni mahali panapofaa na panaweza kutendea shughuli zote za serikali na kuwahudumia Watanzania wote. Kwa nini tunalisema hilo, Mheshimiwa Rais? Kwa sababu huduma zote za kijamii ikiwemo maji safi, maji taka, afya, umeme, barabara katika jiji la Dodoma na hata hapa mahali tulipo zimeshawekewa mkakati na zimeanza kutekelezewa katika mipango mikubwa ya maendeleo kupitia sekta mbalimbali.
Vivyo hivyo, Mheshimiwa Rais, ndani ya nchi yetu Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kushirikiana vyombo vingine vya ulinzi na usalama liko tayari kuwalinda wananchi wake na mali zao. Wakati wote tuko mstari wa mbele kusaidiana na wenzetu kukabiliana na matishio yoyote yanayojitokeza ndani ya nchi yetu. Na sasa hivi tunaendelea kufuatilia kauli tata zenye kuashiria ishara za uchochezi wa machafuko ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, tuko tayari kukabiliana na vitendo vyovyote vitakavyotokana na uchochezi huo.
Ni kweli wewe hupendi sifa, lakini kwa kazi ya leo ambayo unaisimika, lazima tukupe heshima zote, shukurani zote. Na niseme tena kwa niaba ya wana Dodoma, sisi watu wa Dodoma hatutakusahau, kwa sababu kila siku mioyoni mwetu utakuwa tukitaja Dodoma tunamtaja na Magufuli.
Leo ndugu zangu, ninafurahi mno, nina raha mno kuona ndoto ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage inakamilika. Hii ni heshima kubwa kwa taifa letu na hii ni pongezi kubwa kwa Watanzania. Watanzania wote tumeshiriki katika kuhakikisha sasa makao makuu ya nchi yanakuwa hapa. Mimi ninaamini kwamba ahadi za mtu yoyote zinapotolewa na baadaye akaondoka duniani, ninyi mnaofuata, uwe mwijukuu uwe nani, una wajibu wa kuzifanya. Kwa hiyo nakumbuka hii ilikuwa ni ahadi ya baba wa taifa mwaka 73, na kwa sababu aliahidi, na kwa wakati huu mimi awamu ya 5 siwezi hata nikamtafuta nikamuuliza, wala sijui ni sababu gani za ndani zaidi. Jukumu langu lilikuwa ni kutekeleza bila kuuliza, bila kuuliza nyuma. Kwa hiyo hiyo nayo ilikuwa ni moja ya sababu ya kunifanya ni lazima nitekeleze ahadi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Jenga kilomita 110 ambayo itazunguka kutoka Mitumba, Veyula, Nara, Matumburu na kadhalika. Na ile barabara itakuwa dual carriageway, itakuwa barabara mbili huku na mbili huku, kilomita 110 zinajengwa hapa Dodoma. Lakini pia lengo la kujenga barabara hii ni kuondoa uwezekano wa kutokea tatizo la msongamano wa magari mjini katika jiji hili la Dodoma. Lakini ukiachilia mbali ya barabara, tunaendelea na maandalizi ya ujenzi wa uwanja mpya wa kisasa kule Msalato. Tumeshapata mkopo wa bilioni 400. Kwa hiyo prosesi za kumpata mkandarasi zinaendelea, ambapo utajengwa uwanja mkubwa wa ndege wa kimataifa ili ndege za aina yote ziweze kutua hapa Dodoma. Tumepanga kujenga shule ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza hadi cha sita kwa gharama ya shilingi bilioni 13, pamoja na chuo cha ufundi stadi kwa gharama ya shilingi bilioni 18. Hao ambao walishiriki kujenga hizi nyumba 10, walioshiriki kujenga nyumba 41 za tisi, wanaoshiriki kujenga nyumba ya magereza, wanaoshiriki kujenga ukuta wa Ikulu pamoja na mle ndani, wale walioshiriki na wanaoendelea kushiriki, hao ndio nimewaajiri. Wale wengine ambao wako kwingine hawawezi wakahusika na zoezi hili, lakini nitaongeza na wale wanaofanya kazi kwenye kiwanda cha Mlale, kwenye kiwanda cha mahindi kule, najua wako kama 50 60 hivi. Kwa hiyo hao wote ndio tutapanga mikakati, na nikuombe CDF ukae na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Wewe chukua idadi nyingi, kama ni 1000 au nini, alafu na wenzako nao wagawie gawie. Lakini kwa huyu aliyekuwa kiongozi anaitwa nani? Kanali nani? Kanali Mbuge. Kuanzia leo huyu atakuwa brigedia. Huyu sitaki kuchelewa. Kwa hiyo nataka CDF ukafanye utaratibu wa kumuongezea vinavyotakiwa kukaa kwenye mabega na aendelee kusimamia hii kazi. Ninataka siku moja kama ambavyo umeanza kufanya CDF, tuwe na kikosi cha ujenzi, na miongoni mwa hawa vijana ambao wameshiriki, kile kikosi cha ujenzi kiongozwe na huyu ambaye atakuwa amepanda cheo chake kuanzia leo, ili kikosi hiki kikasaidie kufanya maajabu katika nchi hii. Wale wengine waliokuwa wasaidizi wake, wewe leta mapendekezo kadri utakavyoguswa wewe, lakini natambua kazi zenu, hongereni sana.